Mtazamaji wa Mnyasa Media, nimeonana hapa na Mnandi JR, Mnandi Junior, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Yako mengi ya kimichezo, naungana naye hapa kwenda kuzungumza naye kwa kina. Kubwa ni kuhusiana na fainali yao ya Gombani Pemba, lakini mahasimu wao hawapoi, wako nao mpaka kuhakikisha kwamba mnyama anakosa kombe na kombe liende Chamanzi kwa Azam FC. Mnandi JR, Mnandi Junior, mambo vipi bwana?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ananijalia pumzi, niko salama kama alivyopangwa.
Mambo yanakwenda bwana? Bwana, baadhi ya mashabiki wa Simba wamelivalia njuga swala la kupeleka mchezo Gombani Pemba, wanasema ni mbali. At least labda ungeweka pale Unguja kwa maana ya New Amaan Complex, ama hata ungepigwa huku Bara, uwanja wote ni rahisi wao kwenda kuangalia mchezo wakiwa uwanjani. Ndicho ambacho baadhi ya mashabiki wenzako wa Simba walitamani iwe hivyo, kwa sababu wanaona kwamba nauli imekuwa kubwa kutoka hapa mpaka kule Pemba. Swala hili bwana Mnandi Junior, Mnandi JR, unalizungumziaje?
Mimi kwanza swala la uwanja siwezi kulizungumzia sana kwa sababu ukizungumzia kiwanja kilichokuwa Gombani Pemba bado kipo kwenye ardhi ya Tanzania. Ingekuwa iko kwenye nchi tofauti, hata mimi ningekuwa miongoni wa kupaza sauti na kujadili, kwa sababu ukizungumzia Pemba ni Tanzania au Pemba iko wapi? Pemba iko Tanzania. Juzi tumetoka kucheza kombe la Muungano, Muungano wa nani? Si visiwani na Tanganyika huko au? Zanzibar na Tanganyika ndio umepata Tanzania. Sasa unaikataaje? Kwa mimi binafsi swala la kusema kule mbali si nini, mimi mbali kwangu sio shida zangu. Kikubwa binafsi uwanja uwe unakizi vigezo, uwanja unakizi mahitaji ya mchezo husika, basi mimi ndio ninachokiangalia. Lakini swala la kusafiri kweli watu gharama, ni kweli watu wenye vipato vya hali ya chini hawana uwezo ambao wa kusafiri kwenda kule, kwa sababu tumeambiwa boti si 80,000 kwenda peke yake. Ukipiga hesabu hapo go and return ni 160,000. Sio hela ndogo. Hapo bado hujala, bado hujakata ticket, umeona bwana. Kwa hiyo ni gharama ni kubwa, maana wastani ukienda kule usiende chini ya 300,000. Sasa chini ya 300,000 sio kitu cha masiala, ni hela ndefu. Sio hela ndogo hiyo. Hiyo 300,000 maana yake ni kiingilio na kula tu. Usilale. Yaani siku hiyo umalize mechi na urudi. Lakini ukilala maana yake utumie 340,000 au na 50. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo mimi naamini binafsi swala kubwa ambayo sisi kama wana Simba tunatakiwa tujipazie sauti, sio swala la uwanja. Kwa sababu kwa nini wamepeleka Gombani? Kwanza tunataka tujiulize, kwa nini wamepeleka Gombani? Gombani ni uwanja ambaye umejengwa ni mpya, pamoja umeshatumika tayari kwenye fainali ya Mapinduzi ambayo ilifanyika pale Gombani. Tuliona sisi tulicheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam, tulitolewa tukiwa pale. Hawaikuwa Gombani. Silikuwa Gombani? Mbona tukujadili? Kwa hiyo watu wanadhani kuna viashiria fulani, ndivyo labda watu wanahisi kwamba inawezekana kule tukaenda kuchinjwa tusipate matokeo. Lakini kwa ardhi ya Tanzania, kwa mimi mwana Simba, watu wanahisi hivyo vitu, lakini kwa mimi mwana Simba sidhani kama mimi nahisi nikienda Gombani Pemba kuna vitu nitafanyiwa nikakosa matokeo.
Manake mkafanya ubaya ubwela.
Ila ninachokiamini mimi binafsi, kitu kimoja kikubwa ambacho tutafanyiwa sio uwanja. Kitu kimoja ambacho kikubwa tutafanyiwa ni sehemu ya waamuzi tu, hicho. Na ndio maana nimeanza kukipaza sauti leo, ni siku karibia ya 4 nazungumza, sijawahi kuacha salama hiyo engo. Kikubwa tupambane na viongozi wetu, tupushi, tuhakikishe wakubali waamuzi lazima watoke nje, wasikubali waamuzi wa ndani, kwa sababu waamuzi wa hapa wote unawajua wewe, wakubwa wenye beji ya FIFA wote washachezesha mechi za Simba na washavurunda katika miaka hii mitano. Kwa hiyo mimi naamini binafsi kwa sisi sasa hivi hatuna urafiki na waamuzi wa hapa. Waamuzi wa hapa asilimia kubwa huwa wanatunyoa sehemu ambayo wanaona Simba anaenda kupata matokeo. Kwa hiyo naamini huo mchezo wa fainali na wenzetu walivyomaliza mchezo wao dhidi ya Azam pale New Amaan Zanzibar, wamezungumza kabisa kwamba watashirikiana kwenye mchezo wa tarehe 4. Sasa watashirikiana kwenye nini? Kwenye kuvaa vijola, watashirikiana kwenye kuvaa boxer, watashirikiana kwenye nini? Kuvaa eleni au kwenye kuvaa nini? Daris. Kwa hiyo naamini wanachoenda kushirikiana ni sehemu ya mipango miji, sio sehemu nyingine, kwa sababu naamini hawezi kuwapa kikosi, hawezi kuwapa jezi. Sawa? Kama ni kuwapa watawapa mbinu tu. Sasa mbinu kila mmoja na mbinu zake. Watampa mbinu gani? Kama yeye mwenyewe na mbinu zake kashindwa si kutufunga kwenye ligi, atampa mbinu gani Azam akaweza kutufunga kwenye mchezo wa fainali? Mimi naamini hakuna mbinu. Tumecheza naye kwenye kombe la Muungano, hakuwa na mbinu. Mbona kanyooka pale? Fresh tu. Waamuzi walitoka wapi?
Wametoka nje.
Nje. Tena Kenya tu hapo. Kwa majirani wetu ambaye tuna host wote AFCON hapo msimu ujao. Kenya, Uganda na sisi. Mwamuzi katoka pale na kaja kuiamua dabi kibabe. Kaja kiamua kuishindani. Wamefungwa, umesikia wamelalamikia mwamuzi. Ilikuwa clear penalty. Lakini sisi hapa kila siku milio ya waamuzi haiishi, kwa sababu hao waamuzi hawatendi haki, kwa sababu hao waamuzi hawana adhabu zaidi ya kufungiwa tu, faini hakuna. Sasa kama mtu anafungiwa faini hakuna, anakosa kuharibu mechi kila siku. Mchezaji akikosea anafungiwa na faini milioni 1, lakini mwamuzi ambaye anataka kusimamia mchezo mzima anafungiwa kama mshabiki wa kawaida. Hakuna hata mia nyekundu anayotozwa. Hata ingekuwa wewe Mnyasa Media, kila siku utakuwa unafanya mabovu. Sababu si una kifungo, una faini, una kifungo tu. Sasa kama una kifungo, kama umenufaika na wewe kwenye huo mchezo, si unaomba kila siku wewe unafungiwa tu.
Kwa hiyo binafsi naamini wana Simba tusipaze sana sauti kwa ajili ya uwanja. Tupaze sana sauti kuhakikisha tunapata waamuzi waliokuwa sahihi kwenye huo mchezo. Hilo ndio jambo la msingi. Haya, tunawezekana tukapaza sauti kweli uwanja ukabadilishwa, uwanja ukaletwa tukacheza pengine hata uwanja wa Uhuru kwa sababu nao umeshakamilika, inawezekana akatufungulia tukacheza pale. Sawa? Kama hii mipango ya waamuzi bado watakuwa hawa hawa, tunafungwa.
Eh?
Uwe uwanja wa Uhuru tu pale. Kama waamuzi ndio hawa hawa. Sehemu sio penalti wanafunika. Sawa? Sehemu ya penalti hawafuniki, tunafungwa. Mapema tu tunafungwa. Kwa hiyo hizi lawama, kelele za kusema uwanja si kwa nini tupelekwe Gombani. Gombani Simba kashacheza toka miaka hiyo na ananyota nao uwanja ule kabla hujajengwa kwa uwanja wa kisasa. Tushashinda pale sisi. Sawa? Tushafanya makubwa tukiwa pale. Kwa hiyo Pemba sio shida. Shida ni je, Pilato wa huo mchezo anatoka wapi na ni nani? Lakini wakiwa hawa hawa hapa wana beji za FIFA feki, lazima tuumie. Hao wenye beji za FIFA feki hapa lazima tuumie. Huwezi kuwa mwamuzi una beji ya FIFA afu unaenda kuvurunda kwenye michezo kila siku. Kila siku unafungiwa. Hivi unaniambia una beji ya FIFA? Si una kimvuli cha beji ya FIFA? Waamuzi wenye beji ya FIFA tunawaona. Kiwezekana tuletee yule Msomali yule ambaye kakataliwa kwenye kombe la dunia.
Yule? Ah bwana.
Tuletee yule Msomali akataliwa kwenye kombe la dunia. Aje kuimaliza hiyo game. Mapema tu Simba bingwa. Lakini kama ndio itakuwa wale wale, mtu kalala Masaki, anadondokea gongo la Mboto anafunika. Tumeumia. Nimeona baadhi ya mashabiki wanachama wakipushi kwenye swala la uwanja kule, gharama usafiri na nini, lakini issue gharama usafiri sio issue. Watu wanachopazia sauti, kuna mipango miji ambayo wanahisi tayari ishaandaliwa kwenda kufanyika kwenye huo mchezo, na ndio sehemu wao wanapaza sauti, lakini mimi huko sipo. Hata tukicheza kwa uwanja wa Uhuru nakwambia tena, mipango miji itafanyika. Nyuma mwiko unamkimbia huko huyu ambaye unahisi ataenda kufanya mipango miji, eti Pemba hayupo nyuma mwiko, Unguja hayupo, uwanja Mkapa hayupo, uwanja Uhuru hayupo, ukimpeleka Arusha hayupo nyuma mwiko. Kila kona ya nchi nyuma mwiko yupo. Sasa unaenda kumkwepea wapi? Sisi hatuchezi na timu ya kigeni, tunacheza wenyewe kwa wenyewe. Kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tusimame wana Simba, tupaze sauti, ni sehemu ya Pilato wa mchezo huo tarehe 4 ya mwezi wa 7. Hapo tu mimi ndo nitakuwa pamoja nao, lakini swala la kusema tunaanza kulalamikia uwanja sina nini, mimi sio shida yangu. Uchezwe Gombani, ichezwe Amani, uchezwe uwanja wa Uhuru, tucheze Chamazi, tucheze KMC, ichezwe Meja Jenerali, ichezwe Kisongea, ichezwe Iringa, ichezwe Tabora. Kikubwa Pilato atoke nje. Hiyo ndio jambo la msingi.
Kwa hiyo Mnandi Junior wewe unalia na waamuzi.
Mimi nalia na waamuzi tu. Sina kitu kingine. Na hao waamuzi sio kwamba wao wanashindwa kutafasiri sheria. Mamlaka ndio inatupangia waamuzi wabovu. Wanajua kabisa mchezo huu mtu atakuwa akapata alama tatu muhimu au akachukua ubingwa, wanaweza kumpanga mwamuzi wanaomtaka wao. Akipangwa lazima unyonyolewe. Kwa sababu kashaambiwa kabisa, oya, huyo lazima atoke kwenye mashindano. Atake asitake, wewe weka muue tu.
Sasa maelekezo haya huwa anatoa nani?
Au hata akifunga goli katikati ya uwanja weka kati, lakini wewe mtu wale wasogee tu kwenye box. Wakisogea pale hata kiguswa kidogo funika.
Sasa hayo maelekezo anatoa nani?
Kwani mamlaka, ukishasema mamlaka usijui. Wewe una ugeni na mamlaka. Kwani maamuzi anapangwa na nani?
Ah bwana.
Maamuzi anapangwa na mimi au anapangwa na wewe? Kama wewe unaopanga waamuzi kila siku unajua waamuzi hao ni wabovu, kwa nini unaendelea kuwapanga? Na kama wao unajua kabisa wanafanya makusudi, kwa nini usiwapige fine? Kwa nini unawafungia kawaida kama mashabiki?
Kwa hiyo hapa
Shida ni mamlaka.
unaiambia TFF.
No doubt. Kila siku tunapepesa macho, kila siku tunalalamika waamuzi wabovu, sio kweli. Mamlaka ndio zinasababisha kutupangia waamuzi wabovu. Kwenye sekta ya waamuzi tutalalamika daima kama hao waamuzi hawatapigwa faini. Kwani hao kila siku wakimaliza msimu sio wanaenda kwenye kozi? Hawa hawana semina. Sio wana semina kila mwisho wa msimu. Sasa kwa nini wanarudi tena wanakuja kuvurunda? Kwa hiyo msimu huu unaokuja, vipengele vya kanuni vinavyoboreshwa, kiwekwe kipengele cha waamuzi kupigwa faini, sio kufungiwa tu.
Manake wakipigwa faini manake
Wakipigwa faini hawataendelea na mchezo. Kwani huyo Arajiga tunaozungumza katung'ata dhidi ya Azam pale Chamazi, anakataa penalti ya Libasse, sikatoka kwenye haya mashindano ya FIFA Series ambayo yamefanyika Kigali Rwanda. Kapata maua yake kule kwamba maamuzi bora. Alivyorudi pale sikaonekana bora mwamuzi. Kwa nini? Kwa nini kule tofasiri sheria, hapa sitofasiri sheria? Au sheria zinasoma kwa ajili ya kwenda kutofasiri nje ya nchi, sio ndani hapa. Yule anachezesha ligi nje. Ligi zinachezesha hapa. Kwa nini akiwa hapa asionekane mwamuzi bora, akitoka akaonekane mwamuzi bora? Wewe hapo na kwenye akili yako kunajengeka kitu gani? Hapo unafikiria tu akitoka kule anasifika. Kuna mechi moja ya ya kimataifa, Kibendera kakataa, yeye kaweka kati. Alisifiwa sana ile. Lakini akirudi hapa nyumbani, hatari. Wewe acha hata kusema sana, yani aibu. Mimi nakwambia kwa sababu hii yenyewe tu inawashushia heshima yao. Wao hawajui tu. Kwa sababu binafsi tuna host AFCON mwakani, lakini bado tumeona mechi karibia tatu zimechezeshwa msimu na waamuzi kutoka nje. Ujiulizi tunatengeneza mazingira gani? Maana tunatengeneza taswira mbaya msimu ujao kwenye AFCON. Waamuzi wetu wanaonekana wanashindwa kutafasiri sheria, hawajui, kumbe wanajua, ila wanaenda pale wanajizima data kwa sababu mipango yao binafsi.
Mimi naamini wanajizima data, lakini swala la kusema kwamba hawajui sheria 17 mimi ni uongo.
Kwa hiyo natamani TFF ichukue sheria kali zaidi.
Hatua kubwa TFF kama kweli hawa hawalei, msimu ujao tuone wakipigwa faini. Lakini kama kipengele cha faini hakuna kwa waamuzi, bado familia wao ndio wanasababisha haya. Sio waamuzi wabovu, wao ndio wanasababisha waamuzi wabovu. Wewe kama mwamuzi anafanya kosa, ndio msimamizi wa ule mchezo, anafungiwa kama mshabiki wa kawaida. Na kati analipwa kwenye ule mchezo. Kwa nini mchezaji anapigwa faini? Mchezaji mmoja tu akikosea anapigwa faini. Kiongozi wa klabu akikosea anapigwa faini, sio kufungiwa tu. Lakini ushasikia mshabiki anapigwa faini? Mshabiki utasikia akifanya kosa lililohusisha timu yake anapigwa faini milioni 10 timu. Lakini ilikuwa la kwake binafsi anafungiwa asiingie uwanjani labda mwaka au miezi mitatu au sita. Umesikia ana faini ya hela? Kwa sababu yeye binafsi halipwi na shirikisho wala halipwi na vilabu, lakini mwamuzi analipwa kama wachezaji. Kwa nini asipigwe faini? Kwa hiyo suluhisho la waamuzi wetu ni faini. Kama umepewa sehemu milioni 20, pigwa faini milioni 10.
Bana, ikitokea waamuzi wakatoka nje ya nchi kama unavyosema na mambo yakaenda ndivyo sivyo, manake mambo yakaborongeka na nyinyi mkapoteza ubingwa wa kombe la CRDB, lawama mtazielekeza wapi?
Kama mechi nyingine atakubali. Kwani tulitoa sare hapo na nyuma mwiko Meja Jenerali pamoja wamebadilishia nguo nyumba ya jirani. Na waamuzi wale wamelichukua lile kama somo kulipeleka kwao. Jamani, Tanzania hakuna ligi, kuna kimvuli cha ligi. Wale waamuzi kutoka Morocco si ndio walichezesha mechi yetu pale Mei 3 pale Meja Jenerali. Wale wafikiri wale wameondoka na kitu gani kutoka Tanzania? Kwa wewe hapo unapofikiria wale baada ya ile mechi wameondoka na kitu gani? Wale tayari wamekuja kuishusha hadhi ligi yetu. Kama mamlaka zimekubali wale nyuma mwiko waingie uwanjani na wacheze, na wameenda kinyume na utaratibu ya sehemu ya uwanja na wakakubaliwa kucheza. Hasa hapo kuna ligi hapo. Si ndio cup hii? Hii ndio cup tu.
Kwa hiyo Mnandi unataka TFF ifanyeje sasa katika hili?
TFF lazima iwe na meno, na kama haina meno maana kila siku watu watapaza sauti kwao. Sisi hatujai kuandamana, hatujai kuwatukana. Sisi waga tunatoaga maoni yetu, tunatoaga ushauri wetu kwao. Lakini wenzetu ungesikia wanatukana. Fulani ajiuzuru, si huyu sio, huyu Simba huyu. Yaani lazima kuhukumu wakutaji na timu yako. Na katika kashachukua ubingwa mara tatu, lakini namba fulani Simba. Wakati unachukua ubingwa alikuwa nani? Alikuwa Ndanda au alikuwa Mtibwa Sugar? Yaani wanajizimaga data kabisa. Kisa wanalazimisha kuwa tena mabingwa.
Bana, makosa ya waamuzi ni mara kwa mara yanalalamikiwa na hatuoni juhudi labda marefa wenyewe kama wenyewe, kwa sababu ni ajira, labda wajirekebishe. Utakuta kosa linajirudia pale, mwingine anafanya kule. Changamoto ni nini jambo ambalo linajirudia?
Unarudia tena hapa, unauliza Kialanyani ilikuwa wapi? Nishakwambia shida ni mamlaka, shida sio waamuzi. Tulikuwa tunatafuta waya wenye shoti, tushaujua. Sawa? Waya ule wenye shoti yule tumeshaujua. Shida ni mamlaka. Mamlaka zikiwa na meno, hawa waamuzi wote watanyooka. Wewe mimi nimekuajiri kwangu, umekuja nimekupa kazi, umeniharibia kazi yangu, bado nitaendelea na wewe? Mnyasa Media naongea na wewe.
Kuna kazi hapo.
Nimekuajiri kwenye kampuni yangu uje kufanya kazi ambayo ndio umeisomea na nimeona vigezo, umetimiza vigezo, vyeti vyako vimekamilika. Umekuja hiyo kazi umeboronga, bado nitaendelea na wewe?
Wezi.
Kisa una vyeti? Si nitakupiga chini? Je, kuna mwamuzi kafungiwa maisha? Yupo?
Mimi sijaona hilo.
Wewe toka ligi imeanza hii, mdudu wewe anaendelea. Kuna mwamuzi hapa kafungiwa maisha?
Sijaona hilo.
Au kafungiwa hata miaka 5? Yupo? Utasikia wengine hao wanaona ndio waamuzi bora na kimya kimya, hawafungiwi. Wanawekwa kwenye makabati kimya kimya. Wale wenzangu na mimi wale. Utasikia akashushwa madaraja. Akajifunza upya arudi. Akishushwa madaraja maana yake anarudi. Sasa anaenda kozi anarudi. Sasa anaenda kufundisha ngazi ya mkoa huko, anaenda kuchezesha ngazi ya mkoa, hajarudi huyo. Maana yake anarudi, hayupo kwenye Premier League. Lakini kule yupo kwenye ligi ngazi ya mkoa, anadondoka anarudi kwenye Championship, mwaka unaofuata akarudi tena ligi kuu. Chapu karudi. Kwa hiyo ile sio dawa, ile sisi tunapewa kiini macho. Kwa hiyo niwaambie wadau wote wa soka, shida ya waamuzi sio kwamba wabovu. Shida ya waamuzi ni mamlaka ndio inaowalea. Waendelee kutuharibia ligi yetu. Hatuwezi kuwa ligi namba 5 alafu sisi hatutoe hata waamuzi watatu au wanne kwenye mashindano ya Chani au AFCON. Hii ni aibu. Hii ni aibu kwa taifa. Mimi naamini Tanzania kama waamuzi wangekuwa wanatafasiri sheria 17 vizuri na jinsi gani rais wa mpira duniani anavyotupenda Gianni Infantino. Sasa hizi nadhani ungekuwa hata waamuzi wawili wapo kwenye kombe la dunia. Mimi nakwambia kama tungekuwa tuko makini, waamuzi wanatafasiri sheria 17. Hao leo kina Arajiga ambao tunawakataa, kama ungekuwa kweli wanasimama kusimamia mpira, leo Arajiga tungemuona kwenye finali za kombe la dunia. Tungemuona, lakini yupo. Yupo kwenye AFCON tu muone. Utamuona kwenye kombe la dunia kwa sababu wenyewe mamlaka zinawalea, na ndio maana wanaona kwamba kwani shida iko wapi? Tunafanya makosa lakini tunasimamishwa, baadaye tunarejea, tunaendelea kuharibu, maisha yanaendelea. Sasa tukiwa na waamuzi wa namna hiyo na tukiwa na mamlaka hazina meno, tutafika wapi? Hatuwezi kufika. Kwa hiyo mimi ombi langu ndio hilo. Wewe Rais Karia ndio rais bora wa mpira toka Shirikisho lianzishwe toka Fati huko mpaka sasa wamepita huko kina Moidini Ndolanga, lakini mpaka sasa hivi sawa, kina Lidi Gachira Tenga wamepita huko, lakini kiongozi bora wa shirikisho ambaye amepata mafanikio makubwa kuliko wenzake wote ni Wallace Karia. No doubt ni Wallace Karia. Hamna kiongozi mwingine ambaye kapata mafanikio makubwa zaidi yake yeye kwenye utawala wake, na anapaswa kujivunia na anapaswa kuimbwa. Lakini kwenye haya mapungufu ambayo tunayaona, na sisi pia tunapaswa kumwambia ukweli ili atambue hapa kuna shida, aifanyie kazi, atatue hii shida ili aendelee kutengeneza wigo wa kusifiwa zaidi. Asijifiche tu kwenye haya mema ambaye yamefanyika na vilabu yamembeba na yeye pia, sababu mema ya Simba pia yamembeba Wallace Karia. Leo Simba ingekuwa anafanya vibaya, bado tungekuwa kule kule tu.